Simulizi hii ni ya mapenzi. Wacha simulizi hii tuwape wahusika wawili. Wa kwanza tumbatize jina Ngosha, wa pili tumbatize jina Karen. Sasa Ngosha yeye alikuwa ni kijana ambaye anafanya kazi za kuponda ponda mawe katika mgodi wa Msasa, na kila asubuhi ilikuwa kabla ya jua kuchomoza, alikuwa ni kawaida yake kumuona akiwa tayari ameshavaa nguo zake za kazi na gamputi zake zilizo chakaa. Siku moja Ngosha alikutana na Karen kwenye mgahawa. Siku moja hiyo hiyo baada ya kukutana na Karen, ambayo Karen yeye alikuwa ni msichana mrembo, alikuwa na macho fulani hivi ya kuvutia, alikuwa na tabasamu fulani hivi ambalo lingemfanya mtu yoyote ajisahau. Na mara zote Karen alikuwa akivaa nguo zake za kisasa na alionekana kama ni msichana wa mjini ambaye anafahamu nini maana ya maisha. Sasa baada ya kukutana kwenye mgahawa, Ngosha yeye alianza kwa kumwambia, samahani, naweza nikakaa hapa? Ngosha akawa amemuuliza huku akiwa ana hofu, kwa sababu akijitazama yeye na akimtazama Karen kama wafanani. Karen alimtazama kwa macho fulani hivi yale ya dharau. Unaona mtu kama anakuchambua, alafu akatabasamu kidogo, akamwambia kaa tu, nafasi ipo. Ngosha sasa yeye akaamua kujiongeza. Baada ya kukaa akaomba namba ya simu, na kweli Karen hakuwa hata na hiana, alikuwa ni mdada fulani hivi ambaye hakuwa na hiana kivile, licha ya kuonekana mwanadada mzuri machachari, alimpatia ile namba, wakabaki kuwa wanawasiliana. Ikapita muda mrefu mawasiliano yakiendelea, sio Ngosha sio Karen, wakawa wanawasiliana kila mara. Baada ya kupita muda mrefu kiasi kama wiki mbili hivi, ndio kwanza ikawa imefunguka kurasa mpya, ama wakajikuta wamefungua ukurasa na kuanza mwanzo wa mapenzi yao. Siku hadi siku walikuwa wakizungumza kwenye simu, walijitahidi kila muda kwa wakitafutana, wakimtafuta huyu, wakimtafuta huyu. Wakati huo Ngosha aliweza kumweleza kila kitu kuhusu kazi zake zilivyo ngumu. Karen yeye pia alimweleza kuhusu zile ndoto zake ambazo anazo. Siku moja anatamani kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa ukanda ule. Sasa Ngosha ni jamaa fulani ambaye alikuwa anampenda sana Karen kwa dhati na moyo wake kabisa umejaa, yani anampenda sana, huku akijua kwamba wakati huo anajua anampenda ndio. Ngosha anajua mimi nampenda Karen, alafu yeye Ngosha anajua kabisa mimi sio tajiri, lakini moyoni alikuwa anaamini kwa pengine bidii yake siku moja itaweza ikamfanya astahili mapenzi ya Karen. Kila siku baada ya kazi akawa ni mtu wa kujituma, na wakati mwingine akijiongeza huku na huku hata kufanya kazi za ziada kama vile kuendesha bodaboda. Na kuna muda alikuwa akienda hata kubeba mifuko ya mawe. Utamkuta kule mgodini ukienda anajiongeza yote tu kwa yote akitaka kumfurahisha Karen. Siku moja Karen akimwomba kitu iwe rahisi kwake kumpatia huyo Karen. Ngosha alijitahidi kumfurahisha kwa kila njia, ikiwemo alijitahidi akawa na tabia ama utaratibu wa kuwa anamletea zawadi ndogo ndogo kama perfume, wakati mwingine za bei nafuu, wakati mwingine anamletea hata alimletea zawadi tofauti tofauti kama zawadi za shanga za rangi, au wakati mwingine utamuona tu amenunua maua fulani au amenunua nguo za ndani zile zinazouzwa na mamachinga ambazo mara nyingi zinakuwa wanatembeza, mara amenunua bra kampelekea. Wakati huo alikuwa yeye anahisi ni furaha kila pale anapokuwa anamwona Karen wake akitabasamu, hasa pale wakati anapokuwa anapokea kitu chochote ambacho Ngosha anampa nani? Anampa Karen. Hadisi hadisi. Tikia sasa, sema hadisi njoo uongo njoo utamkolea. Tunaendelea. Sasa siku moja Karen wakakutana na Ngosha. Karen akaambiwa na Ngosha, unajua Karen, siku moja na mimi naweza nikaja nikawa tajiri, nitaweza kukununulia kila kitu kile ambacho unachokitaka. Nitakununulia. Karen akacheka kwa sauti fulani hivi. Alafu sasa jibu alilomwambia Ngosha ni la ajabu kweli. Akamwambia hivi, Ngosha, wewe ni mtu mzuri najua, lakini najua utakuwa tu wewe, utakuwa nini? Unajidanganya.
Na siku moja utaweza kuwa tajiri? Sidhani. Wewe ni maskini na utabaki tu kuwa maskini bana. Ngosha yeye akachukulia kama utani, ila hakujikatia tamaa kwa usemi ule, kwa sababu kwa mzoe kuna muda alikuwa anatania na utani fulani hivi yeye na Karen. Sasa Ngosha akaendelea na taratibu yake ya kuwa anajituma zaidi kwenye kazi, huko yeye akiwa na matumaini siku moja Karen angekuja akaona zile juhudi zake Ngosha anazozifanya, au pengine Karen akamthamini Ngosha. Sasa Karen yeye wala hakuwahi hata kabisa kuonesha eti kama anajali vile Ngosha anapambana ama anamjali kwa dhati ama anajali kile anachofanyiwa na Ngosha. Yeye kwa wakati huo isipokuwa alikuwa alichokifanya Karen ni kumtumia Ngosha kupata huduma fulani, hasa pale anapokuwa anahitaji pesa za matumizi ya kila siku, pale anapokuwa anakwama. Kila alipokuwa anahitaji hela ya kusafiri pengine alikuwa tu anampigia simu Ngosha. Anapohitaji mtu wa kumsindikiza sokoni alikuwa anampigia Ngosha. Si Ngosha wakati mwingine alikuwa na bodaboda bwana. Ngosha ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kuitwa pale Karen anapokuwa na shida na kitu fulani ama akitaka kufanya jambo fulani. Lakini ikitokea Karen akiwa usiku na marafiki zake, yeye hakuwahi kabisa eti kutaja eti Ngosha kama ni mpenzi wake. Haikuwahi kabisa kuweza, yani haijawahi kutokea. Yaani haikuwahi kutokea kabisa. Sasa yule hata sio mpenzi wangu, ndo kauli ambayo ilikuwa imemjaa sana Karen pale anapoulizwa na marafiki zake, mbona kila mara Ngosha hivi na hivi? Yeye kauli yake ilikuwa ni moja tu, hata yule hata sio mpenzi wangu, ni rafiki tu ambaye mara zote amekuwa ananisaidia. Karen alikuwa anawaambia sana marafiki zake. Siku moja Ngosha bwana akamsikia Karen ameulizwa na rafiki yake, vipi? Karen akasema, yule mbona sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu, huwa ananisaidia. Wakati anamwambia vile, Ngosha kumbe alikuwa nyuma yake, amesikia kila neno. Ngosha tu akapuuzia, akaendelea na harakati zake, japo usemi ule ulimuumiza, lakini alichobaki kujisemea moyoni, labda bado huyu mwali hajanielewa, bado huyu Karen hajanielewa, nitakuja kumuonesha kwamba ninaweza kuwa bora siku moja. Akaendelea na mapambano yake huku na huku. Sasa ilifika siku moja kulikuwa na birthday, Karen anafanya birthday. Ngosha na yeye akawa amejitahidi kwa muda mrefu. Kale kaakiba ambako alikuwa amekaweka, kaakiba ambako alifanya kazi za ziada kwa muda wa miezi kama mitatu hivi, ilifikia hatua hadi akaamua kujinyima na chakula. Ikiwa maeneo ya mchana akawa anapiga zile pasi ndefu, anakipiga asubuhi, mchana anakausha, anapiga jioni, akipiga mchana, jioni anaweza akakausha, ili tu aweze kupata kipasenti fulani amnunulie Karen zawadi maalum. Kitu ambacho alikiona yeye aliamua tu kununua saa fulani, saa nzuri tu ya kuvaa mkononi, saa ambayo kwake yeye ilikuwa ni saa bora aliiona. Ni saa fulani ambayo iling'aa, afu ilikuwa ni saa ambayo ya rangi ya dhahabu fulani hivi. Akainunua na cheni yake. Alinunua kwa bei ya juu kiasi fulani hivi hiyo saa. Na saa yenyewe alinunua pale kwenye duka moja maarufu mjini, panaitwa kwa Pita Ulembo, nakumbuka. Sasa siku ya birthday ikafika. Ngosha akaamua kujivalia nguo zake safi, zile ambazo alizinunua mwenyewe kwa shida shida, zile ambazo alizinunua pale kwa Johnny Fashion au John Pambakali. Akaelekea kwenye sherehe ya kuzaliwa ya nani? Ya Karen. Alipofika mlangoni kwenye sherehe, kwanza alishtuka kuona gari kubwa. Kulikuwa na gari fulani kubwa, Range Rover new model limeegeshwa kwa pale nje, afu watu wako ndani wana shangwe. Na kwa muda huo sasa akabahatika pia kumsikia nani? Karen akiwa anacheka kwa sauti mle ndani. Akasema basi jamaa akaamua kuingia zake. Alipoingia akamwona Karen ameketi karibu na mwanaume mwingine, ambaye mwanaume alikuwa amevaa suti, amevaa na saa ya gari ya bei kubwa. Akiwa tena mbele ya Karen kulikuwa na zawadi kubwa ameweka. Kulikuwa na simu fulani hivi ya mkononi, simu kali ya kisasa. Kwa sasa hivi tungeifananisha na iPhone sijui 10 na ngapi ya kisasa sasa hivi. Kulikuwa na simu kali, afu kuwa na nguo nyingi, afu kulikuwa na zawadi nyingine nyingine tu ambazo mabinti wengi wanazipenda, na wageni wote walionekana kuwa kama wanampongeza Karen.
Karen yeye mara pa akamwona Ngosha huyu hapa kaingia, macho yake akambadilika bwana. Alichokifanya, alisimama akamwendea akiwa na hasira, akamshika shati, akamwambia hivi wewe unatafuta nini hapa? Si nilikwambia usije lakini kwenye simu. Karen akawa amemuuliza kwa sauti fulani hivi kama anamdharau, wewe unatafuta nini hapa bwana? Si nilikwambia usije lakini. Alimuuliza kwa ile sauti kama ina madharau fulani hivi. Ngosha yeye alichokifanya, akajikongoja akajikaza tu akasemaje, sikiliza bwana, mimi nimekuja hapa nimekuletea zawadi ndogo. Akawa ametoa kiboksi kidogo mfukoni. Kwenye hicho kiboksi kulikuwa na zawadi kumbe ambayo amemletea nani? Karen. Akajitahidi sana kumuomba nimekuletea. Karen akachukua kale ka box. Alipokifungua na watu wote wanamwangalia, akaona mle ndani kuna nini? Kulikuwa na saa na mkufu ama na chain tunaweza tukasema. Akacheka kwa sauti kubwa yani. Watu wakawa wanamshangaa kulikoni? Akaishika kwa madharau akasema, hii ndio zawadi yako? Saa ya mtumba nini? Hivi unaweza kuwa mjinga kwa namna gani? Akakirusha kile kibox chini, pu! Saa ikavunjika vipande vipande, maskini ya Mungu. Baada ya kuvunjika vipande vipande, akaangalia, akasema muangalie huyu mwanaume huyu unamwona amekaa hapo. Yeye kaniletea zawadi za maana. Eti wewe unaweza ukanipa nini mimi isipokuwa shida, na muda wote waga unanuka shida tu. Kila nikikomba kitu unasema hauna. Kila nikikomba ni nini ukinipa ni kidogo. Sasa wanafizani wakiambiwa wanaume wapite na wewe unaweza ukatoka. Karen akamwambia vile Ngosha. Watu wote midomo chini. Kwa aibu aibu wanamtazama Ngosha. Wakawa na macho fulani hivi ya kutia huruma, wengine wakizidi kumdharau, wakiona kweli Karen alichokuwa anakifanya ni sahihi, wengine wakamwonea huruma, mbona kama vipi? Baadhi yao wengine wakaumia kwa kile ambacho Karen alichomfanyia Ngosha. Sasa Ngosha akakaa akawaza, akatafakari, akaona isiwe kesi. Jamaa akaamua akasimama zake kama yule mwizi ambaye amekamatwa baada ya siku zake 40 kutimia. Macho yake muda huo akiwa amejaa machozi yanambubujika. Jamaa akanyanyuka na kutoka zake nje kwenye ile sherehe. Akaamua kutoka nje. Ile ametoka zake nje, akaanza kutembea tembea huku na huku, huku na huku. Muda huo anatembea. Alipokuwa anatembea miguu yake yenyewe akawa anaiona ni mizito. Ukijumlisha sana na mzigo mzito wa maumivu aliyokutana nayo Karen alichomfanyia, alijikuta usiku mzima anatembea mpaka panapambazuka. Muda huo akilini tu anafikiria, yaani mimi pamoja na kujitosa kote na kujitoa, nampenda mtu ambaye hata anijali hata chembe. Jamaa akawa anawaza, akoaje sasa? Siku iliyofuata mshikaji wangu, unajua ilikuwaje? Siku iliyofuata Ngosha akaamka akarudi zake kazini kama kwamba hakukuwa na kitu ambacho kimetokea jana yake. Lakini moyoni mwake kwa muda huo yeye alikuwa anawaza kila kitu, yani kiwa kama design fulani kimekufa hivi moyoni. Alichochagua akachukua simu yake akafuta namba zote za Karen akafuta, na akaacha kabisa hata kumpigia simu tena Karen. Akaacha hata kujituma na kujitoa kwa Karen. Na yani alichoamua kama mbwai na iwe mbwai. Jamaa alichoamua ni kuacha mapenzi, akaacha mapenzi yasiyothaminishwa. Akawa anasema hayana hata maana ya kuendelea na akaachana navyo. Wiki mbili zikaja zikapita. Unajua ikawaje? Sasa baada ya wiki mbili kama kupita hivi, Karen siku moja akawa amempigia simu, anamuuliza jamaa, eti unafanya nini? Mimi mwenzako unajua natafuta mtu wa kunisaidia kubeba mizigo huko sokoni. Akasema kwa sauti fulani hivi ya kawaida, kiasi kwamba kama hakuna kilichotokea yani hapa katikati, japo hakuna kutafutana. Ngosha yeye baada ya simu kuita tu, tunarudi nyuma kidogo, baada ya Ngosha simu kuita, alishika simu akapokea kwa muda, akawaza, akafumba macho design fulani hivi, afa akaamua tu kusema jibu moja akiwa ametulia, akamwambia wewe Karen msikiliza bwana, duka langu limefungwa, umeshanunua vitu vya kutosha. Kisha akaamua kukata simu. Unajua hii hadithi hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba usiwahi kumpa mtu thamani ya mfalme wakati yeye muda huo anakuchukulia kama nani? Kama mtumwa. Hata mapenzi ya kweli huwa yathaminishwi na pesa au zawadi, bali wakati mwingine yana kwa heshima au kuthaminiana. Mtu anayekupenda kwa dhati huwezi ukamuona au akaona eti umaskini wako kama ni aibu kwake, bali anaweza akaona zile juhudi zako unazozifanya Kama ni hazina bora ya kesho kwenu nyinyi. Nimejikuta tu nakumbuka hadithi ambazo tulikuwa tunasimuliwa zamani na mabibi na kwenye fasihi simulizi kuna hadithi, kuna vile vigano, kuna hadithi ngonjera, majigambo sijui na nini. Nimejikuta tunamkumbuka mwalimu wangu wa Kiswahili, kaona nikuletee leo hiyo hadithi fupi. Kwani wewe umejifunza nini hapo?